Kiwi amekuja hapa bwana, muda wake huu.
Kibe Zidoni mtoto mdogo yeye tunaye hapa kutujuza aliyojiri huko viwanjani. Kidogo tupitishe. Fountain Gate kunani wamefukuza kocha wao bana?
Hizo tetesi.
Ni tetesi. Okay, mbona hapa gazeti moja limeandika kama ni tetesi basi mimi nafikiri tusubiri uhalali wake.
Sababu jana kwenye chimbo la michezo alikuwa anasikika Isa Mbuzi, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Fountain Gate. Yeye alisema kwamba hizo taarifa ni tetesi na hazina uhakika.
Okay.
Hazina ukweli.
Kweli wote juu ya kufukuzwa kwa yule kocha.
Dennis Kitambi.
Japo anasema lisemalo lipo.
Na kama halipo
Ndio mpira wa bongo pia.
linakuja. Kamilisha pia na tetesi zile za Simba kuonekana wanamtaka yule kutoka jeshini.
Na yule kocha mkuu ndani ya klabu ya JKT Tanzania.
Yeah.
Inaelezwa kwamba anamtaka Ahmad Ali kwamba aende pale akawe kocha msaidizi ndani ya klabu ya Simba.
Yes.
Kwa hizo pia ni tetesi.
Ni msaidizi kumbe.
Ni tetesi.
Matola vipi?
Akaunganishe nguvu pia na Selemani Matola kwenye eneo la kuwa kocha msaidizi. Licha ya kwamba mashabiki wengi pia klabu ya Simba wanaamini kwamba Selemani Matola ifike time pia naye apite mlango wa kutokea.
Okay.
Maoni ya mashabiki wengi wa Simba.
Naam.
Japokuwa mimi kwa upande wangu Ahmed Ali ni miongoni mwa makocha bora sana kwa sasa kwenye ligi ya soka Tanzania bara, si kwa ubaya.
Ndio.
Yani nazungumza kwa mfano kwenye mechi ambazo labda nimezitazama kwa sasa kwenye ligi ya soka Tanzania bara katika msimu huu mpya, mechi bora ambazo nimezitazama nyingi zinatokana na timu yake. Na unajua watu wengi walijua labda kuondoka kwa Yakub Suleiman, kuondoka kwa Wilson Nangu, JKT angeanza kwenye gia ngumu, lakini naona kabisa ameendeleza pale pale ambapo aliishia msimu uliopita.
Okay.
Kwa hiyo acha tuone na kusubiri, kwa sababu sasa kwamba pesa huwa inahamisha mlima.
Iko wazi. Haijawahi kuwa mechi nyepesi. Pop Nation leo anamkaribisha Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Premier League pale Mbeya. Mungu akiendelea kunisimamia kama ambavyo amekuwa akifanya wakati wote, nitakuwa moja kati ya watu nitakaoshuhudia huu mchezo kwa macho yangu mawili. Oyo oyo oyo.
Oh yeah.
Wanasema pichi ile haijakaa vizuri. Inaweza kuwa sababu ya Yanga kuto kupata ushindi leo wakiwa na pira lao lile, pira mnuno Young African jamani.
Hayo ni maneno ya team manager ndani ya klabu ya Yanga Walter Harrison.
Yeah.
Anaamini kwamba eneo la kuchezea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya halijakaa vyema, licha ya kwamba si sababu wao wataingia kupambana, lakini ndio miundombinu yetu ya soka la Bongo. Kwa hiyo lazima ukubaliane nayo hiyo hali.
Yes.
Na hii itakuwa ni mwendelezo wa ligi ya soka Tanzania bara ambapo saa 8 kamili mchana kuna game ambayo inachezwa pale kuna kudimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Singida Black Stars anacheza na klabu ya Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo. Lakini pia saa 10:15 ndio itakuwa mechi ya Mbeya City wagonga nyundo jiji la Mbeya mbele ya klabu ya Yanga. Na haijawahi kuwa nyepesi kwa sababu kuna mechi kama 7 hivi za Yanga akienda pale hajawahi kupeta mchele.
Na kuna mechi moja ya kukumbukwa, sio ya kusahaulika. Walivyoshuka daraja, nani aliwashusha mechi yao ya mwisho Mbeya City wakati ule?
Sawa. Kwa hiyo itakuwa ni baadaye na watu wanataka kumuona Malale 50. Unajua Malale 50 aliwaahidi mashabiki wa soka Tanzania mapema kwamba watafurahi.
Okay.
Ndio watafurahi, na miongoni mwa mechi ambazo watafurahia ni game. Na Malale 50 kia tunajua ni wazi tu atakuwa timu namba 2 kwenye mchezo huu. Na jana pia amempost yule mwani kwamba yupo tayari kuwapelekea pumzi.
Mchezo wa Azam hakucheza yule.
Sisi ndio ile kwamba saizi kijana apate nafasi ya moja kwa moja kikosi cha kwanza. Saizi inabidi atoke benchi.
Okay.
Kuna watu, kuna Vitalis Mayanga, wakina Mateo Anthony, wakina Habibu Haji Kiombo.
Bench kwanza.
Kwa unaona kabisa.
Watu.